Mimi naitwa John David Mwambigija, MZEE wa UPAKO, ukipenda niite Waziri Mkuu wa Mbeya. Mimi ndiye mwenyekiti pekee na naomba viongozi mtunze rekodi Nyanda za Juu Kusini, ambaye amekuwa kiongozi amepitisha mbunge kwa miaka 10 wa upinzani, na ndiye mwenyekiti pekee niliyepitisha madiwani 36 nikaunda halmashauri Mbeya mjini, na ndiye niliyegombea ubunge Rungwe nikamkamata yule tajiri Sauri nikampeleka mputa mputa, nikampelekea fire au moto, aliungulia akaomba po. Mimi ni jirani yenu kwa kata zile ambazo ziko Ruswiswi na maeneo mengine. Kwa hiyo nyoka atakayeingia Ileje ni lazima nishiriki kumtoa, awe koboko awe simba maruana, lazima tumtoe safari na 25 ili mpande thamani, ili wawashangae mijini. Unapokwenda Mbeya, Dar es Salaam, ukisema natoka Ileje, wahisi ni kizazi cha enzi za Kibona mwenye akili, waziri wa fedha wa zamani. Safari hii msikosee, Mungu ana makusudi na ninyi ndugu zangu, na ili thamani ipande ni lazima uchague mbunge, uchague madiwani, ndipo tutakapowathamini mnapokuja Mwanjelwa kuchagua vikali pale sita. Ukisema natoka Chitete tukuthamini kwamba akili ipo. Ukienda Tunduma kufanya biashara ukisema natoka Ileje, watu wakubali, wakuthamini kwa sababu wewe una akili nyingi, umetizama kwamba safari hii tunakwenda na upinzani. Haleluya. Mimi nazungumza kama Yohana Mbatizaji. Nilikuja hapa mwaka fulani nikafanya mkutano kwa mara ya kwanza Chitete, nikaondoka. Sasa nimerudi nikiwa mzee, wakati ule nikiwa kijana. Nimekuja leo kwa mapenzi ya Mungu. Nimekuja leo na message kwenu kwamba mimi sina shughuli ndogo. Alichonibariki Mungu ni pale ninapotoa mkono wangu nikamwekea mwenzangu. Safari nimeleta, nimekuja kushirikiana nanyi wakati mnatoa baraka kwa kijana huyu, kijana ambaye kanda nzima ya Nyasa mikoa mitano ilimwamini kuwa katibu, tena katibu bora, si madam katibu tu. Kijana ukimtizama kweli ni mfupi, pengine mwembamba, lakini ni nyama ndogo, mchuzi mzito. Ni ninyi mliyemzaa, akaona kitu cha kwanza aanzie nyumbani. Siku zimesogea kuelekea uchaguzi, tutakuwa bize sana katika kupambania vijiji, maeneo tunaotoka, lakini kabla hajaanza chaguzi tuje nanyi kushirikiana. Mimi kazi yangu nitamshika mkono, na nikimshika mkono nyumbani utakayemnyima kura, uwe CCM huna chama, uwe nesi, uwe mwalimu, uwe mtendaji, ukabarikie wewe na kizazi chako. Lazima tuseme na Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, Yakobo, huyu ndio mtoto wenu ambaye anataka kugombea ubunge mwakani. Na niwaambie viongozi wangu wa Chadema wa kata, maana kipindi cha kuchagua kura za ndani ndio kipindi cha rushwa, ndio kipindi mnachosema msimu wa maembe hakuna nyani anayekonda. Mnakura rushwa, mnachagua wabunge waliokushibisha wewe, huangalii mahitaji ya wananchi. Pelekeni kijana ambaye anaenda bungeni kujenga hoja kwa ajili ya faida ya kizazi hiki. Pelekeni kijana ambaye Afrika inamtambua. Kuna siku nampigia simu anasema niko Accra Ghana. Anazunguka mataifa mengi ya Afrika huyu Gwamaka Mbuge, lakini ametokea Chitete. Wachaga wa haya makabila mbalimbali huko wamekosa fursa kwa umri wa kijana wa Gwamaka kupewa nafasi kuiwakilisha Chadema mataifa ya nje. Ni Gwamaka anatoka. Anakuwa anakuja watu hapa kwenye kura za maoni mwakani mnaanza kumkabakaba roba. Nyie toeni baraka hapa. Kazi yetu sisi twende tukasababishe noma Itumba kwako katibu, ambako wakati ule nimekamata maskari wanazuia gari langu navusha pale kutoka Malawi, ulinisaidia sana bro. Yaani hili siwezi kusahau. Nikakupigia simu kaleta ushawishi wakaniachia. Mimi ni mfanya biashara bwana, sio mbelie mbelie. Nilivusha gari la maana sana, najua hilo. Nimetoka nalo Blantyre. Ninaomba sana viongozi. Mimi wakati 2010 alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mponzi. Alikuwa na ushawishi na amejenga kila kata.
Kuijengea Chadema na anatoa rushwa sana kwa wanachama. Lakini mimi kama mwenyekiti nikasema tupeleke biashara ya kuku sokoni, tupeleke mtu ambaye atachagulika na watu, tusiangalie matumbo yetu sisi. Twende na Sugu mwanamuziki, ili Mbeya tukiwa na ziki atuimbie.
Muonyeshe ishara.
Watu wakanielewa. Sasa leo mnakuja na kijana huyu ambaye anaaminika na chama taifa, anatuongoza wazee wazima kwa miaka kadhaa. Leo amesema ngoja nilitumikie jimbo langu, nisimame ukatibu wa kanda, nisihangaike sana kwa sababu mwakani nina malengo, nipate muda na fursa nyingi ya kukutana na watu door to door, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa uvungu, ili watu wanielewe, kazi ya mwakani ikawa nyepesi. Kwangu mimi nimemuunga mkono kwa sababu na mimi nimepakana na ninyi upande wa Rungwe kule chini, na hili jimbo ni refu sana, huku limekuja kupambana na Mbozi na Vwawa na Tunduma vile vile. Kwani jimbo kubwa limeenda kugusa na mimi kwangu kule, kwa hiyo ni jirani yetu. Tunaye Ruwesa mbunge wa Tunduma na atakuja kuzungumza makamu mwenyekiti wa kanda. Lakini mimi kazi yangu moja tu, MZEE wa UPAKO, waziri mkuu wa Mbeya, Waziri Shavu Dodo mwenye mvuto kumzidi Mizengo Kaanza Pita Pinda wa zamani wa CCM, sio? Kwa hiyo mimi nitamleta hapa nimpe baraka yangu na nimwahidi kwamba zile kata za Ruswiswi kule pembeni na Itumba kwa kamanda katibu, mimi napapinga Itumba ili tukatoe misukule vizuri ya Chama cha Mapinduzi siojielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijamuita siwajaweka kidogo baraka, ngoja nimjibu Amos Makalla kidogo, kwa sababu juzi alikuwa anazungumza habari ya kumkashifu yule alikuwa mkuu wa wilaya wa Longido aliyezungumza Mazambi akiwaeleza madiwani kwamba nyie madiwani wa CCM na wenye viti, kama tungeingia katika uchaguzi wa kweli na huru na haki, msingekuwa madiwani. Rais Samia, ukasikiliza klipu ya rais wa Longido, I mean mwenyekiti wa mkuu wa wilaya ya Longido ambao ulimteua mwenyewe. Ile klipu imetoka kwa dakika 30, dakika 40 unamtoa nafasi. Tunapiga kelele kwamba Sativa na wenzake wametekwa, wamekaa kimya, hakuna sauti ulioitoa kwa jeshi la polisi ambalo linahusika na utekaji. Ila yule wa Longido mkuu wa wilaya alipozungumza kwamba tunaiba kura sisi CCM, unamtoa. Sasa nikwambie Makalla na uwakala wako wa kishetani, yule mtu aliyezungumza hajazungumza kwa bahati mbaya, ameleta message kutoka kwa Mungu. Na ndio maana waandishi wa habari mliponiuliza siku 4 kabla, nikasema ngoja nilale kwanza nijue alizungumza kwa sababu ipi. Sijazungumza haraka na waandishi wa habari nikifahamu kwamba nataka nisikie sauti ya Yehova kwanza, anasema nini? Kwa nini yule bwana amesema mtu wa kwao? Mungu ameleta message kwa watu wake wenyewe. Samia, sikiliza, amekuletea message kwamba mwaka unaokuja na huu uwe huru na haki, msiibe kama mlivyofanya 2020. Nape Nnauye sio fara wala sio mjinga, hajawahi kuokota makopo kwa historia yake. Nape Nnauye amezungumza yale si kwa sababu karopoka. Usikimbilie kumtoa yule, ni Mungu amepitisha message kwa watu wako mwenyewe, wakuletee kwamba tengeneza taifa, usiende kuiba uchaguzi, kuwapitisha watu bila kupingwa kwenye taifa hili. Ndio maana amekuletea watu wako wakwambie, usiseme Amos Makalla yule aliishiwa hoja au sentensi za kusema. Hapana, yule kaletwa na Mungu, isipokuwa wewe ni mshereheshaji wa shetani, ni wakala wa shetani, ndio maana unaitwa Makalla. Kwa yule bwana ni mpango wa Mungu. Samia, sikiliza sauti, usiwe na mhemuko, usiwasikilize washauri wako akina Mwigulu, wanakupotosha. Ndio maana Mwigulu amekaa sana kuwa waziri wa fedha, amepiga dolari nyingi, amenunua mabasi zaidi ya 300 yameandikwa Esther Mayutong, yanatoka yamesambaa kaskazini kote, yanapiga ruti za Dar es Salaam, Shinyanga, Mwanza, wapi. Umekaa tu unaona ni sawa, kwa sababu ni mlalamishi akiwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa ndugu zangu, ninyi hapa ujanja, onjeni raha ya kuwa na upinzani, onjeni tu, maanake wasiwadanganye wakafikiri huku ndo ninyi makastodian mnaotunza Mapenzi na mahaba ya sisi, wakiwaimbia nyimbo kidumu, unasema kweli kidumu gani? Wanasema tia kwa moyo mmoja. Mwanaume au baba, unapoona unatia huku kidumu cha lita 5 hakijai, jua chini kimetoboka. Wanaeleza tieni kwa moyo mmoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kila siku kidumu, lakini unaona hakijai bado hamstu. Kaka Gwamaka njoo. Sisi tutakusaidia kwa namna yoyote. Tutapiga miji mikubwa ile kama Isongole, tuite miji mikubwa ile, wale zile ndima situkupi sasipukupuku tukazitia chumvi zile za mama, tuende tukaseme na watu ili wakuamini. Maadamu hao wamekuamsha, uwe CCM baki na CCM wako, lakini rohoni muunge mkono kijana, kwa sababu atafanya maendeleo kwa ajili ya Chadema, atafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi wote. Hiki ni kichwa, na ukishaenda hata mwezi wa 12 tuanze kufanya proposal kidogo kabla hata hujaanza kugombea, taa zianze kumulika hapa za sola, zianzie pale mpaka pale, masera wawe naingiza vocha mpaka saa 8 usiku, labda ndio tutaheshimiana. Mungu akubariki sana, hawezi kukuacha na kupita na kuwabariki wengine, nawe atakukumbuka, atakubariki kwa mama. Baba ameshakupa nguvu, ameshakuamsha, tumekuona, amekupa baraka na amekupa fimbo ya kutembea nayo pale ndani. Amekupa baraka, tumeiona ile baraka uliyopata kwa baba. Wanasema mheshimu baba na mama upate kuishi miaka mingi, na akikuamsha baba kama vile kwanza utaishi maisha marefu na viunzi vyote utaviruka. Mungu akubariki sana kijana. Sasa na mimi nihitimishe